Amepongeza ushirikiano wa kisiasa baina ya kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto, akisema ushirikiano huo utaliunganisha taifa. Akizungumza katika hafla ya mazishi katika kijiji cha Ebukhoro, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, amesema jukumu alilopewa hivi majuzi la kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya umma litachangia usimamizi bora wa fedha za umma. Mwale alikuwa ameandamana na aliyekuwa waziri wa afya Susan Nakhumicha, ambaye amewataka Wakenya kupuuza wanasiasa wanaoeneza taarifa za kupotosha kuhusu bima mpya ya afya ya SHA, akisisitiza kuwa mpango huo umebuniwa kuboresha huduma za afya kwa manufaa ya wananchi wote.
For those who don't know, Jamhuri was not a farewell. Let us celebrate her life, honor her memory, and continue.
Na sisi tuna support baba kwa MOU kwa sababu ni ya kuunganisha Wakenya, kurudisha maisha irudi chini, iache kwenda juu. Sio maneno ya siasa. Maneno ya siasa taongea nini huko mbele, sivyo? Public Accounts Committee Chairman ni ya wananchi hapa, na sisi tutashirikiana pamoja, tutaitumia kuendeleza Butere na pia kuendeleza Kakamega na kuendeleza Kenya kwa ujumla, kupata ya kwamba pesa ya ambayo iko appropriated by the budget inatumika vile ipasavyo.
Wakati nilikuwa bado niko kwa ofisi, tukasema watu wapate bima ya afya. Tukaanzisha hii kitu inaitwa SHA. Siku hizi inaitwa Taifa Care. Mimi ndio kama ni mama wa kubeba mimba, mimi ndio nilibeba mimba ya SHA. Kwa hivyo uzuri na ubaya wa SHA mimi ndio naujua. Abandu bebutere, SHA ni nzuri. Mtu asiwadanganye. SHA is good. Mjiandikishe, mulipe bima yenu ikaweze kuwasaidia wakati mnaenda hospitali. Matatizo ndogo ndogo huwa hayakosi. Na mimi najua Rais ameweka mambo kwa utaratibu ili wakaweze kutengeneza hiyo SHA.